Hassan Suluhu ametuchangia mifuko 500, lakini kwa mahusiano mazuri tukambana pale na waziri mkuu akanipa milioni 1.500,000 kwa maana mifuko 150 pale. Na jitihada nyingine naendelea mwenyewe na mfuko mwingine wa jimbo, lakini wenye viti wa serikali ya mitaa ya 250,000. Kwa hiyo tunaendelea na ule ujenzi mpaka sasa hivi sijapiga gharama kiasi gani. Kwa zaidi katika eneo la afya, gari la kwanza ametupatia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli, lakini kupitia Wizara ya Afya nampongeza Mheshimiwa Ummy, Waziri wa Afya. Gari la pili nilinunua mimi ni thamani ya milioni 80 nimeleta. Na gari ya tatu ametusaidia ndugu yangu Jafo, nao sisi pale ameenda. Kwa hiyo tumepata hayo magari matatu. Nilivyozungumza sasa hivi tuna container futi 40 iko bandarini ambayo itakuwa na mchanganyiko na vituo na vifaa vya afya, lakini vile vile kutakuwa na vifaa vya shule. Kwa hiyo ina mchanganyiko container. Kwa hiyo wakati wote itatoka katika kuhakikisha jitihada jimbo letu linakwenda vizuri. Kwenye miradi ya umeme, maeneo mengi tumeweza kupata umeme, miradi mingi kianzia Magindu, Gwata, Kwala, kuna miradi kule ya umeme inaendelea. Lakini kata yetu ya Ruvu, Kikongo, Boko, Soga na kata hizi zote za mjini, kwa maana kata ya Mlandizi, kata ya Kilangalanga, kata ya Mtongani, kata ya Janga, kata ya Kawawa, hizi zote na kata ya nimesahau kata. Kwa hiyo hizo zote hizo jumla kata 6 za Mlandizi hapa zina miradi ya umeme inaendelea. Lakini vile vile ukienda katika miradi ya maji, tunayo mradi mkubwa wa Wami Chalinze unaendelea kule. Tunao mradi wa maji Msua takriban milioni 700 Peramumbi Msua. Tunao mradi wa maji Dutumi takriban milioni 270. Mradi ile imekamilika na sehemu nyingine inaendelea. Lakini ukija Kikongo kwa maana pale Ngeta zaidi ya milioni 300. Unalisha Mwanabwito, unalisha Kisabi, Madimla mpaka kwenda mpaka Rukunga. Kwa hiyo tunao mradi huo. Ukijumlisha hela zote hizi, gharama zote takriban bilioni 3.6 katika miradi hiyo yote ambayo